Toba. Toba. Toba sio kitu kibaya, ni ishara ya utakatifu, ni habari njema iliyoko kwenye neno la Mungu. Toba katika mambo madogo na makubwa unayoyafahamu mwenyewe, yanayokusumbua katika nafsi yako, katika hii safari ya kuendea hayo matakatifu. Toba, msiache toba katika maisha yenu. Fanyeni toba. Toba kwa njia ya sala, kwa njia ya sala, kwa njia ya sakramenti ya kitubio. Msikubali kujongea Ekaristi Takatifu kila wakati tu, twendeni kwa karamu ya Bwana tumeitwa, twendeni, twende, twende, ni mwaliko wa Bwana tukale. Lakini kweli, what about here? Are you here? Are you white? Are you clean? Sasa unakwendaje kwenye hicho kitu? Yaani huyo ni Mungu mwenyewe, Mungu mwenyewe, lakini katika msingi wa imani. Sasa unampokeaje huko ndani? Na kuna mambo ya ajabu. Hakuna mtu ambaye ana ya kwake. Hakuna mtu ambaye ana ya kwake huko ndani, hata kama ni vijana wadogo. Ndivyo ilivyo, kwa sababu ya human being. Are you human beings? Are you human beings? Sasa kwa hiyo hamwezi kujipretend kwamba nyinyi watakatifu. Lazima mjiunganishe sana na Mungu, mjiunganishe sana na kuomba, kukimbilia matakatifu, kukimbilia matakatifu ili muweze kuponywa, muweze kusafishwa, muweze kuwa safi. Toba kwa njia ya sala. Uwe na sala zako za kufanya toba. Sala ya huruma ya Mungu naifanya kila siku asubuhi, labda kwenye saa 10 huko, kabla hujafika huku. Sijui huku mnafika saa ngapi, kama mnafika huko saa 11 uanze huko saa 10. Rosari, sakramenti ya kitubio. Kama unaona hapa hakuna mtu ambaye unaweza kumweleza hayo mambo, uombe ruhusa ya kwenda maungamo. Sasa lakini ukidanganya kwamba unaenda kununua socks, unaenda kununua socks alafu unaenda maungamo na jambo lingine tena, afadhali uwe wazi. Najisikia zaidi kujieleza kwa baba paroko pale parokiani au kwenda Singachini, baba naomba. Lakini msikubali kupokea Ekaristi Takatifu. And then what is so special? What is so special? You have to go to confession. You think that your spiritual fathers here, they have not passed there. They know many things. They have experienced many things. They have heard many things. Why should you hide your sin to your spiritual father? Go there. Open yourself. Kwa baba askofu kweli akifahamu hilo anaweza kuniondoa? Hawezi. Hawezi, maana ni padi na haruhusiwi. Akifungua siri za maungamo atakufa. Ndivyo ilivyo. Kwanza tukimfahamu tu maaskofu, tunapeleka magari hapa yakamchukue kwa haraka. Yaani huko hatuguzi, hata ikiwa ni nini. Hata kama umemwibia rekta, alafu rekta anahangaika sana, akaja gundua kwamba ni wewe umemwibia, ukaenda ungama kwake, hawezi kufungua. Akifungua anakufa. Ndivyo ilivyo. Msicheze na kanisa Katoliki, msicheze na matakatifu. Huwezi kufungua maungamo ukabaki kuishi, hata kama ni askofu, utakufa. Kwa hiyo what is so special? Why are you afraid to go to confession? Ni lazima muwe clean. Mnapojongea Ekaristi Takatifu kwa kweli, alafu na mamtakataka huko ndani, ni kitu gani? There's nothing special under the sun. Hayo yote yameshatokea, mkasome kitabu cha Mhubiri. Hakuna yote. Yote ni marudio. Kwa hiyo sakramenti ya kitubio, mapadi muongee juu ya sakramenti ya kitubio, it's a problem. Basi kama pia wanaogopa sana, waletee ungamishi mara kwa mara. You have to clean yourselves before you receive this holy thing here. Kwa sababu tunapopokea tukiwa na moyo safi, utitiri wa baraka, utajiri ndani yetu ni mkubwa. Tunamsikia Yesu wa Ekaristi anavyofanya kazi ndani yetu, anavyotusindikiza kwa uhakika katika safari. Lakini tunapompokea kuna mamtakataka huko, kuna mamoshimoshi haya. Kwa hiyo sakramenti ya kitubio ni mojawapo ya mambo muhimu sana ya toba. Kusali sala zako unazozifahamu, sala ya Mtakatifu wa Yesu, rosari ya huruma ya Mungu, lakini kufanya ujitakase kwa njia ya sakramenti ya kitubio, hiyo ndio yenyewe, kwa sababu pale ni Kristo mwenyewe anakangua.
Na Mtakatifu Faustina anasema Yesu alimwambia, nenda ukawaambie hao watu, yani naona kwamba wana reservation, waambie wanipe hayo madhambi ni ya kwangu, waambie wanipe ni yachome katika moyo wangu mtakatifu, sio ya kwako, toa uwe huru. Kwa sakramenti ya kitubio.